Kwanza kabisa ni washukuru sana, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuitengeneza ilani bora kabisa ambayo inatekelezeka. Hapa tulipo tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 2025. Kutengeneza maeneo ya michezo ya watoto, maeneo ambayo watu wazima wanaweza kaja kupumzika, lakini kuwa na uongezaji wa mpanuko wa biashara ndani ya jiji la Mbeya. Kwa hiyo hii ni ilani ambayo ilani ya mwaka 2020 2025. Lakini jambo la pili, ni wapongeze sana sana madiwani wa jiji la Mbeya wakiongozwa na mstahiki meya na wataalamu. Tunataka tuone vitu kama hivi, hatutaki maneno. Kwa jambo lililofanyika hapa, mstahiki meya na timu yako ya madiwani wa jiji la Mbeya, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, hakika mnastahili maua yenu. Hongereni sana. Lakini jambo lingine nimpongeze sana mkandarasi anayejenga hapa architecture. Kijana mzuri sana Airo. Umefanya kazi nzuri na sisi tunaiona. Ningependa pia hata maeneo mengine jiji mkitaka kuwekeza, huyu jamaa yuko vizuri sana kwenye architecture. Kwa sababu amezingatia matakwa ya wanambeya, yani kwamba kuna eneo la saluni ya kike ya kiume, eneo la massage wa kike wa kiume, eneo la maduka watu wote, maduka yanayofunguka mbele na nyuma. Lakini pia amezingatia kaoshi, amezingatia maeneo ya kuangalia mpira, timu ya Simba, timu ya Yanga na Mbeya City ambaye ni mwenyeji. Lakini pia kwa sababu sisi pia tuna timu zingine kama vile Prison, tunaye Ihefu, tunaye Ken Gold. Najua tutakapojenga na maeneo mengine pia tutashirikisha pia na hao pia tuwe na sehemu ya kuangalia mpira. Lakini pia nimpongeze sana ndugu yangu Mrema, wewe ni mtu jasiri kufanya mradi. Watu wengi sana wanakimbia kufanya miradi na watu wa serikali, kwa sababu wakati mwingine kunakuwa na migogoro ya hapa na pale ndani, hasa kwa madiwani hapo, wakati mwingine hata viongozi mbalimbali. Lakini ukathubutu ukaanza ujenzi na umetengeneza ujenzi wa kiwango cha kimataifa. Hakika hongera sana Mrema. Lakini jambo lingine, usisite kuwekeza maeneo mengine. Hii ni moja, lakini unaweza kwenda kuwekeza pia maeneo mengine hapa hapa ndani ya Mbeya. Ukimaliza mradi huu unaweza kaomba maeneo mengine ukawekeza. Tunalo eneo lingine pale liko chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa, ziko zaidi ya ekari 7, ekari 6 na kidogo. Wadau waje wajitokeze. Sisi hatuna mlolongo, ukija tunakukabidhi eneo kajenge, alafu baada hapo mambo mengine yanaendelea pale. Lakini pia niseme tu kwamba pamoja na eneo hili sasa tunaweza tukaitizama pia kwa mradi, kwa uaminifu mlioonyesha kwenye mradi huu, hata Mwanjelwa pia anaweza nikarizia sasa mkafanya marekebisho ya kujenga vibanda vya maduka pembezoni mwa soko la Mwanjelwa ili kutengeneza hamasa kubwa ya ndani ya mkoa wa Mbeya, ndani ya jiji la Mbeya. Lakini mwisho kabisa ni tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu hii sera aliyoitengeneza ya PPP ndiyo inayofanya kazi ya kuweka uwekezaji kati ya watu binafsi na serikali, lakini pia uwekezaji ambao halmashauri zetu na watu binafsi. Lakini sambamba na hilo, naamini eneo hili wana Mbeya itakuwa ni eneo lenu la kupumzika.
Nianze kwa kukushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kupata muda pamoja na ratiba yako ngumu kuja kukagua na kutembelea moja ya miradi hii muhimu na yenye ubunifu mkubwa inayoendelea katika jiji la Mbeya. Lakini pili, niendelee kukushukuru na kukupongeza kwa kuendelea kutengeneza fursa nzuri za usimamizi wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imetoa fursa kwa wawekezaji binafsi na serikali kushiriki kwa pamoja katika kuwekeza na kuletea maendeleo wananchi wake. Na la tatu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuahidi usimamizi mzuri na wa karibu, kuhakikisha share za serikali zinasimamiwa vizuri na mradi utamalizika kwa wakati ili yale mapato ya serikali tunayoyatarajia pamoja na ajira kwa watu wetu yaweze kufikiwa kwa wakati.
Niseme tu kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama Halmashauri Jiji la Mbeya, kama ambavyo umeona tunaona tuwekeze eneo hili kupitia ubia, na kama ambavyo umetembelea na umeona maeneo mbalimbali, tunaamini kwamba litakuwa eneo la kuvutia na litakuwa eneo ambalo litaamsha jiji letu la Mbeya. Na tunaamini kwamba mkandarasi au mzabuni au mwekezaji wetu anakwenda vizuri, na juzi tumesaini tayari makubaliano ya kuongeza mkataba wa kumuongezea mkataba ambao utaisha mwezi wa 3 tarehe 30 mwezi wa Mwaka 2024, na tunaamini kwa spidi yake eneo litakuwa limekamilika. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nipende kuambia vile vile kwamba tumeanza mazungumzo na National Housing, NHC pamoja na PSSF, na hivi karibuni si muda mrefu tunataraji kusafiri mimi na mkurugenzi kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kufanya mazungumzo maalum na taasisi hizo mbili kwa ajili ya kuwekeza katika eneo letu la Uhindini. Kwa hiyo andiko linaendelea kuandikwa na tunaendelea kufanyia kazi hilo swala ili na pale pasichukue muda mrefu, ili napo vile tuweze kuwekeza na pale kivutio na tuweze kuliamsha jiji letu la Mbeya.
Tuna imani tukienda kwa kasi hii hii, huu upande wa maduka tunategemea mpaka mwezi wa 10 tuwe tumemaliza kabisa. Lakini pia tuliomba tuongezewe muda kidogo kwamba eneo letu mpaka mwezi wa 4, eneo letu mpaka mwezi wa 4 tutakuwa tumefungua hapa mkuu wa mkoa. Asante.